Kumradhi mpenzi mtazamaji. Naam, bodi ya uorodheshaji filamu humu nchini KFCB imeleta pamoja mashirika saba ya serikali ili kuwawezesha wabunifu na wasanii dhidi ya muungano mmoja. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya KFCB Pascal Opiyo amesema watarahisisha utoaji leseni za wabunifu kupitia mtandao, ambapo zaidi ya leseni 5,197 za upigaji picha zimetolewa mwaka huu. Taarifa kamili ni katika mseto wetu wa kaunti.
Zungumza wakati wa mkutano wa wadau wa tasnia ya filamu katika kaunti ya Kirinyaga, afisa mkuu mtendaji wa bodi ya uainishaji wa filamu nchini Pascal Opiyo alisema kuwa mpango wa ubunifu katika sanaa na utayarishaji filamu utashughulikiwa masuala ya ubunifu na kuharakisha wanataarifa zote zitakazowawezesha kuchuma mapato kutokana na kazi yao.
We're already working with several agencies, including people like Netflix, including people like Safaricom Base, and also local content creators, is that you come and we train you on our rating so that you know how to self-classify, you know how to self-rate what you produce.
Katika kaunti ya Nakuru, wakazi wamewahimiza Wakenya kumuunga mkono Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika maridhiano ya kisiasa, wakisema kuwa viongozi hao wawili wana mpango mzuri utakaowaunganisha Wakenya.
Isiwe kama hiyo ndio tabia ambayo tunaangaziwa katika mataifa yale mengine. Ni vizuri wakati tunapotoa maoni yetu tusiwe hardliners.
Na katika kaunti ya Laikipia, wakazi wa eneo la viwanda mjini Nanyuki na ambao wako karibu na eneo la taka wanakabiliwa na hatari ya kuambukizwa magonjwa yanayotokana na maji chafu. Sasa wanamtaka gavana wa kaunti hiyo Joshua Irungu kushughulikia tatizo hilo.
Hii chafu kutoka mwezi wa 11 mpaka saa hii inamwagwa hapa. Tunalia kila siku na hakuna usaidizi tunapata.
Katika kaunti ya Kiambu, ugonjwa wa kifafa umeainishwa kuwa mojawapo ya magonjwa yanayosumbua zaidi katika jamii, huku madaktari wakiwahimiza wazazi na walezi kuhamasishwa ili kuwawezesha kuelewa jinsi ya kushughulikia watoto wanaougua kifafa. Usajili na tathmini ya watoto wenye kifafa unaendelea ili kuwa na takwimu zitakazosaidia watoto hao.
Epilepsy is a very manageable condition. You just need to get the correct treatment after getting the correct diagnosis. By following the advice of the doctor, then you can be able to have a child who is not seizing and hopefully even get that medication removed after a certain period of seizure freedom. Epilepsy is a very manageable condition. You just need to get the correct treatment after getting the correct diagnosis. By following the advice of the doctor, then you can be able to have a child who is not seizing and hopefully even get that medication removed after a certain period of seizure freedom.
Hatimaye katika kaunti ya Meru, Krismasi imewadia mapema kwa makundi 10 ya uhifadhi wa jamii chini ya wakfu wa Tulivu baada ya kupokea shilingi 250,000 kwa juhudi zao za kuhifadhi mazingira kwa kupanda miti.
Trees have been planted by the 10 groups that we have, 250 environment champions. We've been able to give them their dividends today for the trees they are planted in the last 1 year. And the idea for Tulivu, apart from conserving the environment, we want to make these members have some earnings. We are partnering with quite a number of organizations, so we are coming in and making them have an opportunity to start the honey business through beekeeping.
Na shirika